Nimetoka kwa sababu ya unajua sikuwa nimejipanga, na kitu ya pili nawapea heshima sana kwa sababu nyinyi ni mandugu zangu. So after kutoka hapo nikaona mbona hata nikiwaepa nitawaepa lini? Zile siku nitakuwa nawaepa.
Bana.
Unajua mtu kunifuata ama kufuata mtu na pikipiki kumaanisha ya kwamba unapenda. Lazima nataka tu ya omena peke yake ama
Kweli bana Gaucho.
Hivyo.
so mimi nawaelewa kwa sababu mali niko mali nimefika ni nyinyi. Raila Odinga kukuwa close na mimi ni nyinyi.
Hivyo.
Bana.
Baba huko.
Si eti nyinyi ni mimi ni mwerevu sana kuliko, ama nyinyi pia ni nyinyi ni mimi ni mbaya sana kuliko, ama mimi ni mkora sana kuliko. Kila mtu ako na ukora yake na kila mtu ako na shida yake. Ni vile shida ina nini, iko mtu ako na shida ya 100, iko mtu ako na shida ya 50, iko mtu ghetto sasa ako na shida tu ya shilingi 10.
Kweli. Sana. Kweli.
Na ametafuta sita tafuti na hapa hapati.
Hapati.
So mimi nataka tuchukuane mandugu. Nataka tuchukuane mandugu, yani mimi si eti nikiwaona naogopa.
Kweli.
Eti mkiniona mnaniona mheshimiwa, eti lazima mfuate gari nimeenda nayo nikupee ngiri 5, nimeweka tusoso, mnapigana mpaka ule mtu amepewa ameumizana mpaka ule jamaa alikuwa na ni comrade amenyang'anywa mpaka simu yake. Unaona?
Kweli.
So mimi please, mimi nawahitaji, tunahitajiana, sija make but kwa jua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitamake. Ndio.
Bana utakuwa.
Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitamake.
Inshallah.
Kitu hao watu bado wamenishinda nayo, wako na salary, wako na nini. Mimi hakuna mahali pote shawekwa, ni vile Gaucho na najikaza, lakini kwa kweli ya Mwenyezi Mungu unaweza nipiga uniue bure, useme Gaucho ndo anakula pesa ya road base ya vijana peke yake, lakini ukienda utapata Gaucho ni ukora tu yangu.
Itakuwa itakuwa.
Mimi nilikuwa tu mkora wa mtaa, nikachukua tu hiyo kora nimeapply tu kidogo juu. Sasa badala nitembee na chuma, natembea na mdo, si ndio?
Ah, kweli. Sawa.
So that's why nimesema, nimeambia Makelele na nani na Dero kwamba nimetoka hapo, nimeepa. Siti hao vijana wakinikaribisha pale, walijua vizuri tukiona Gaucho kama hao waheshimiwa watakuwa wameenda, Gaucho zikosa 200 ya kutubeti na kwa omena. Nikaambia huyu awaite niwape ile niko nayo, kama mimi si kama mheshimiwa, kama mimi mtoto wa Raila Amolo Odinga. Ndio. Mtu amenipea jina ni Raila. Na Raila ndiye amefanya na support Ruto. Kama ingekuwa hivyo, sasa ningekuwa hata sasa singekuwa hata na sufuria peke yake, ningeweka nyungu juu ya kichwa Zakayo ashuke.
Tuje mtu huyu hapa.
Lakini juu aliniambia Zakayo akae, nikasema acha Zakayo afanye nini? Akae. Lakini mimi naomba nyinyi tu vijana wenzetu tushikane, tupendane. Kitu kinatuua kabisa ni wivu. Utakie Makelele, utaki huyu jamaa kwa na pikipiki yake unataka tayari ipasuke. Sasa sisi wote tukue wakora. So uwivu ndio imefanya hiyo uwivu ninafanya hata Youth for Youth sasa iko na vita mingi, na nilisema mimi sitaki kuingilia kitu iko na vita mingi.
Ya mingi.
Nataka kukupiga unanipiga, na wewe ni hustler kama mimi, wewe ni msafara kama mimi, kwa nini tuumizane?
Kweli.
Unaona?
Nafaa tuonyeshe watu wako huko juu.
So mimi sikuwepa na ubaya, niliona ya kwamba pale ningekuwa na mambo mingi, hata ningekuwa na shilingi 5 ingekuwa tena ni kusumbuana, si ndio? So mimi naomba ya kwamba please, kijana, kila kijana chunga kijana mwenzako. Hao watu washa make, wako na V8. Mimi nimekaa na hao watu. Mtu mzuri ni Raila Amolo Odinga peke yake.
Bana.
Mimi nawaambia bure. Kwa hao viongozi mnaona mtu wako mzuri ni Raila Odinga peke yake. Hao watu wengine wanataka tu vijana wakimbize hivyo, wanakuambia umfuate na gari ngiri 10 tumia 100, anapea kijana mmoja, unakuja unapiga mpaka huyo kijana unanyang'anya mpaka simu yake.
Kututumia
Na alipewa 100, alafu yule jamaa anapiga simu, nilimpea 30,000, amebadilisha 30,000 saa ngapi kwa mfuko? Wewe na akili yako na ujinga unakubali, unaumiza kijana mwenzako.
kijana mwenzako.
Please tuprotectiane. Lakini tukiungana kwa hii serikali ya Ruto tutapata kitu.
Bana inafaa.
Tukiungana tuache wivu mingi na kupigana, sijui group ya West sijui ndio mkubwa kuliko group ya East. Sasa hiyo wewe unataka ukubwa, uja umelala njaa una unga. Wewe unataka sijui group ya West ukipata tutavurugana. Jamani, si tukae chini. Gaucho, wewe umepiga step moja tu kidogo. Tukae chini aje tukute huyu Ruto siku moja ili tupange vile anaweza tupea kitu. Kama unatoka hapo unafanyia watu wanabaia watu mapikipiki, wanaenda huko ma Central huko na huko anapingwa sana, unapata wameenda wamepeleka 10 million kwa vijana ya pikipiki, wamepeana sijui 5 million kwa wasichana.
Bana.
Eti na sisi hapa ndio wakikuja mali battleground ni hapa Nairobi, na nyinyi hakuna kitu mnafanyiwa.
Bana si hata tunangi kitu.
Juzi wametoka hapo wameenda Kisumu huko, umesikia ule PS Raymond Omolo amepeana Nissan sijui gari mbili ya kubebana, wakabebana pikipiki na wakapea 10 million hapo. Jua watu wamechukua Nairobi hapa, tuko na division na tuko na uwivu. That's why wanakuja tu kwa rally, kwa mkutano, upee 200 300, kimbize mwenzako na wewe akutu. Sisi wote kesho tumebaki mtaani, tuna pesa kwenda chuo. So tukiungana bro, tutamake. Lakini tukiungana hivi
Zote.
so mimi nawaomba na unyenyekevu tusupport Raila Amolo Odinga. Yes, ndiye ametuambia tusupport William Ruto. Tukae hapo. Akitua akiamka asubuhi aote ya kwamba Ruto ni mbaya, sisi tutakuwa hapo, si ndio? Kwa sababu ni ndoa yake na yeye. Baba yako akipesa bibi huwezi lalamika kwa nini ameoa bibi ya matako yake si mzuri. Wewe una support unaita huo mama, si ndio? So tunaomba tu wao wakina wao PS wakina Raymond Omolo, pia Wandayi nani wa make sure wamesupport vijana. Juzi walikuwa wanachukua prison police. Tunataka kujua vijana wangapi wametoka Korogocho, Dandora, Mathare.